Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, ebona, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuelekea katika mtanange wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya asecmimosas, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba basi utachezwa tarehe 23 majira ya saa 4 usiku kwa sasa nchini Tanzania, lakini ni saa 2 kwa pale nchini Ivory Coast. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Stade Felix Houphouët uliopo katika mji wa Bodjini pale nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Tunaona msafara wa wachezaji 22 wa klabu ya soka ya Simba umeweza kufika salama salmini katika ardhi ya Ivory Coast, na kikosi siku ya leo kimeweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huu wa Simba dhidi ya asecmimosas, ambapo mnyama Simba anahitaji kupata ushindi ama kupata sare ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Kwa nini Simba anahitaji kupata ushindi? Kwa nini Simba anahitaji kupata sare ili aweze kupata kufuzu? Basi fahamu, katika msimamo wa kundi B anayeongoza ni asecmimosas ambaye tayari ameshafuzu hatua ya robo fainali akiwa na alama 10 katika mechi zake 4, lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo minne ana alama 5, ambapo alama hizi 5 Simba anahitaji kupata walau angalau alama moja ili afikishe 6 ama kuchukua tatu zote awe na alama 8, kwa sababu atasalia na mchezo mmoja. Kwa sababu ikumbukwe mnyama Simba nyuma yake basi katika nafasi ya tatu yupo Jwaneng Galaxy ambaye amecheza mechi 4 akiwa na alama 4, Wydad Casablanca mechi 4 akiwa na alama 3, na wote wamesalia na michezo miwili miwili. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy kama akishinda mechi zake zote mbili atafikisha alama 10. Wydad akishinda mechi zake zote mbili atafikisha alama 9. Kwa hiyo mnyama Simba naye akishinda mechi zake zote mbili atafikisha alama 11. Kwa hiyo mnyama Simba anahitaji kupata ushindi katika mechi dhidi ya asecmimosas ama kutoa sare, kwa sababu akitoa sare atakuwa na alama 6, akija kushinda katika dimba la Mkapa atakuwa na alama 9 ambazo zitamfanya moja kwa moja kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kundi limekaa kimtego kwa maana hiyo. Kwa hiyo Simba ni lazima watoe sare ama wapate ushindi ili kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Ukiangalia historia inaonyesha Simba na asecmimosas wamekutana mara tatu. Katika mara tatu Simba ameshinda mara moja, ASEC akishinda mara moja na sare ikiwa ni mchezo mmoja, ambapo sare hii ilipatikana katika mechi iliyochezwa tarehe 25 mwezi wa 11 2023 katika dimba la Mkapa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa kundi hili B ambalo Simba kwa sasa yupo katika nafasi ya pili. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kilisafiri, kuna baadhi ya nyota 7 wameweza kukosekana. Mmoja hapo ni Papa John Raphael BOCCO, Willy Essomba ONANA na Ayoub LAKRED. Sote tunafahamu Ayoub LAKRED ni golikipa ambaye amekuwa katika ubora wa hali ya juu. Mechi ya mwisho Simba kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, nyota huyu alikuwa hodari wa kuzuia kweli kweli na aliweza kuinusuru Simba kutokuruhusu goli mbele ya Wydad Casablanca, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Sasa sababu watu wengi wanajiuliza kwa nini Ayubu kaachwa? Kwa nini Willy Essomba ONANA ambaye alifunga magoli mawili dhidi ya Wydad Casablanca aachwe katika mechi hii? Sasa fahamu, taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinasema kwamba Willy Essomba ONANA ana majeraha ambayo aliweza kuyapata, majeraha ya goti. Kwa hiyo majeraha haya ndiyo anayomweka nje. Tunashuhudia hata katika mechi ambazo Simba amecheza mikoani, Willy Essomba ONANA hajaonekana. Hii ni kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Lakini taarifa za ndani, kikosi cha Simba kikirejea nchini Tanzania, Willy Essomba ONANA ataweza kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini kwa upande wa Ayoub LAKRED, yeye mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ana majeraha. Ayoub LAKRED hana majeraha, lakini ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo kadi hizi tatu za njano zitamfanya kuukosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya asecmimosas. Kwa upande wa Papa John Raphael BOCCO ni mchezaji ambaye naye pia alipata majeraha ya goti akiwa mazoezini, kwa hiyo bado anauguza majeraha yake. Lakini kwa upande wa Saleh Karabaka, mchezaji anayofahamika kwa jina lake Chisambi sambamba na mchezaji Edwin Balua, wachezaji wako hapo katika mpango kazi wa kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Kwa upande wa Bini Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka na kikosi chekundu wa Msimbazi, lakini nyota huyu hataweza kuichezea Simba mpaka pale ambapo atakapokuwa fiti, kwa sababu bado alipata majeraha makubwa na kuweza kufanyia operation kubwa. Kwa hiyo bado ana recover taratibu, na tunaona Simba wana mpango naye, ndio maana bado yupo katika squad ya Simba. Kwa hiyo hao ndio baadhi ya nyota ambao Simba watakwenda kuwakosa. Kwa upande wa LAKRED tunaamini umetuelewa zaidi kwamba nyota huyu ana kadi tatu za njano, lakini Willy Essomba ONANA na John BOCCO hawa wana majeraha. Kwa upande wa Saleh Karabaka, Ladack Chasambi na Ed Malua, wachezaji wameweza kuacha Tanzania kwa sababu hapo katika mpango kazi wa kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Sasa tunakuacha na swali katika eneo la golikipa, je, nafasi apewe Ali Salim ama Aishi Manula? Na je, katika winga namba 7, je, aanze Mwamba Lusaka Chama ama apewe nafasi mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone? Tuambie eneo la comment, kwa sababu hao ndio wachezaji kwa sasa wanawania kuchezea ile eneo la namba 7. Tuambie eneo la comment na sitakuja kusoma maoni yako.